Ya leo ni siku ambayo nilikuwa naiota siku zote za maisha yangu. Mimi na wewe tukiwa huru bila mtu yoyote kutusumbua. Wow. Tasha, nitawezaje kukuacha? Wewe ndio dunia yangu majani. Nakupenda. Na siku ya leo nimeipanga special kwa ajili yako, na ndio maana nimeamua tuje nyumbani ili asitokee mtu yoyote kutusumbua. Babe, nipo kwa ajili yako.
Surprise!
This is my marriage.
Zawadi ya maumivu kwenye moyo umeniachia kovu, na ndoa ni utulivu, lako penzi kwangu ni wokovu. Zawadi ya maumivu kwenye moyo umeniachia kovu, na ndoa
Ni kama anavyoona. Nimesikia na kuona kila kitu. Kwa hiyo ina haja wewe kuendelea kujielezea sana.
Samahani bro. Unasemaje? Sikujua kama anaishi na mume.
Yaani hivi hivi unaharibu ndoa yako. Mwanaume anajitahidi, anakuletea zawadi, anakufanyia surprise. Haya ndo malipo yake.
Mungu. Mungu. Mungu, sikiliza. Nisikilize Mungu. Sijafanya kwa kukusudia mimi. Haki vile ni shetani tu amenipitia mume wangu, na kuomba unisamehe. Na kuomba mume wangu. Na kuomba.
Leo ilikuwa siku yetu muhimu sana mimi na mke wangu. Yes. Ndio maana nikaja hapa kimya kimya kukufanyia surprise. Sikutoa taarifa. Nikitarajia kwamba takuja hapa nione chozi lako likitiririka kwa furaha, lakini imekuwa tofauti. Issue imenigeukia mimi. Mimi ndo natoa chozi kwa maumivu.
Makali ya usaliti uliofanya. Oh my God.
Tuondoke kaka, usijiumize. Mambo mengine yanahitaji sana heshima yako zaidi ya majibu.
Hapana, hapana, hapana mume wangu.
Moyo umeniachia kovu, na ndoa ni utulivu, lako penzi kwangu ni wokovu. Zawadi ya maumivu, kwenye moyo umeniachia kovu, na ndoa ni utulivu, lako penzi kwangu ni wokovu. Maumivu na furaha imereji meli meli tu, kanipoteza dira, ukansaliti umeniacha mtupu. Ah, eh, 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 my marriage. Ah, eh, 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 my marriage.
Moyo wa mwanaume hupasuka kimya kimya. Hivyo ukiona huwezi kusamehe, basi usiache kuheshimu moyo wako.
Mama, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna wakati mpaka niligombana na familia yangu kwa sababu yake. Lengo kubwa ilikuwa ni mimi kudumisha ndoa yetu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya mama.
Uamuzi wa mwanaume ni siri ya moyo wake, lakini mwanamke wa aina hiyo si wa kwanza. Swali ni je, unaweza kuishi naye tena na usiwaze alichofanya?
Yanaweza mfikia yoyote. Ah, eh, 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 my marriage. Ah, eh.
Isingekuwa rahisi kukueleza ukweli kwa wakati ule kulingana na hali ya mahusiano yenu ilivyokuwa, na sikutaka kuwa sababu ya kutia dosari kwenye safari yenu ya ndoa, ila ukweli ni kwamba yupo mtu ambaye aliwahi kumpa ujauzito hata kabla ya kukutana na wewe, na watu wengi hawakulijua hili ni kwa sababu yule mtoto alipotea siku chache tu mara baada ya kuzaliwa.
Unasemaje wewe? Yaani unamaanisha kwamba Peju ana mtoto? Oh my God.
Nondo, na ndio maana mara zote nilikuwa nakwambia usiamini kitu kwa juu juu tu kama unavyokiona bila kuchunguza undani wake. Na ninachotaka kukwambia ni kwamba wewe si wa kwanza kuvunjwa moyo na yeye.
Sasa na vipi kuhusu Bikra? Ah, samahani, sio wewe, haikuhusu.
Mke wangu, nenda wapi siku wote huu?
Naondoka. Naondoka mume wangu. Nimechoshwa na haya maisha. Mimi sio mtumwa wa mateso na umaskini huu.
Na vipi kuhusu mtoto?
Mwanangu. Ah, baba mwanangu. Mwanangu baba. Jamani mwanangu. Ai.
Haki vile ni shetani tu amenipitia mume wangu, nakuomba unisamehe.
Utazoea bwana. Huwa inakuwa hivi kwa mara ya kwanza ukishiriki tendo. Maumivu huwa ni kwa muda mchache sana. With the time unazoea. Instead of kulalamika sijui unaumia, unapata maumivu, utaanza kupata raha. Utaanza kusikia utamu ukishiriki tendo. Pejo, nashukuru sana kwa kunipa zawadi ya kuwa mwanaume wa kwanza na kunitunuku kutoa usichana wako. Kwenye hili mama, na kuahidi ndoa. Yes. Definitely. Nitakuoa mama. Sina cha kupoteza. Ndoa.
Piga moyo konde, hii dunia yataka dhambi usiokote, achana na visasi eh. Mungu atablesi eh. Yamenikuta mimi, yanaweza mfikia yoyote. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah, eh, eh, eh. My marriage. Ah,